Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mbona nimekuona unakunywa chai? Wewe una njaa wewe? Si nimekuona unakunywa chai Marwa.
Uliza swali.
Endelea
Elewa. Kwa hiyo comment yako kwenye hili ikoje? Swali la kwanza hili.
Mimi ngoja nikujibu, utaendelea na maswali yako. Maendeleo hayaji kama Zitto anavyofikiria. Marekani kuna miundombinu imara sana na mizuri ambayo inafanya dunia nzima wanakwenda kutalii Marekani. Maendeleo yanakuja baada ya vitu, kwa maana ya miundombinu. Naomba nikutolee mfano mmoja. Mheshimiwa Rais anajenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Usafiri wa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, mimi na wewe tunatoka eneo moja, ni masaa 12 tuseme kwenda kuendelea hivi. Ukijenga reli ya kisasa, maanake mtu anatoka Dar es Salaam hapa saa 2 asubuhi anafika Mara, sio Mwanza, kwa sababu akishafika Mwanza pale na Mara ni saa 1:30 2. Anatumia masaa 5 mpaka Mara. Anaweza akanunua samaki wake Mara pale Mwaroni, akarudi Dar es Salaam kwa reli ya kisasa. Akachukua hao samaki akauleta soko la Kariakoo. Unanielewa? Definition ya vitu ndo vinaleta ndo vinatafasiri maendeleo ya mtu. Miundombinu kwa maana ikiwemo mpaka reli. Hiyo reli itaenda Dodoma inatumia masaa 2. Kutoka Dar es Salaam kwa basi mpaka Dodoma ni masaa 7 mpaka 6. Unapojenga reli hii unafika Dodoma kwa saa 1 uko Dodoma. Unachukua mchicha wako pale Dodoma, unarudi Kariakoo. Unauza mchicha, unarudi Dodoma. Ndio definition ya hicho anachokifanya Rais. Mheshimiwa Rais Magufuli amenunua ndege. Ndege haiwezi kumuingizia mtu hela mfukoni. Kuna watalii watatoka Marekani, maana kuna ndege inatoka Dar es Salaam mpaka Washington DC. Kuna watu watatoka Marekani direct mpaka Dar es Salaam ama Kia. Umeelewa? Atapanda mlima Kilimanjaro. Atatoa fedha dola labda milioni 10. Dola milioni 10 ndiyo inanunua madawa kwenye mahospitali. Dola milioni 10 ya ndege hizo walizolipa watalii ndizo zina elimu bure bilioni 22 kwa mwezi kwenye watoto wetu. Dola milioni 10 ya watalii hiyo inakwenda kununua vitanda vya mama wajawazito, na dola milioni 10 hiyo inaingia kwenye pato la taifa mpaka kwenye mikopo ya vyuo vikuu, bilioni karibu 400 kwa mwaka. Elimu bure karibu bilioni 21, karibu 22. Ndio definition ya vitu. Yaani hauwezi ukapata maendeleo kama huna miundombinu mizuri. Marekani kuna treni za kisasa sana. Marekani tunaona wameendelea kwa sababu ya miundombinu. Kwa hiyo ukitaka kuendeleza watu na kuendeleza mtu mmoja mmoja, cha kwanza imarisha miundombinu, ambacho anakifanya Mheshimiwa Rais. Kumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli ndiye aliye kipindi cha Mkapa ndiye aliyefanya Tanzania. Kumbuka sisi tunaokaa Mara, mimi na wewe tulikuwa tunapitia Kenya ndio unafika Mara. Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa waziri alijenga barabara ikapita katikati hapa mpaka Mara. Akajenga barabara mpaka Mtwara. Umeelewa? Sasa maendeleo hayaji kwa kumpa mtu fedha mfukoni. Fedha ya mfukoni, rais anakutengenezea miundombinu mizuri uweze kuuza mchicha wako. Mama ntilie ambaye unamuona hapa posta afanye biashara zake bila kubugudhiwa. Wewe uko kazini hapa, uko kazini. Hiyo TV yako inakuingizia pesa. Kusingekuwa na uhuru wa habari, usingekuja hapa na usingerusha. Unarusha TV YouTube, YouTube wanakulipa, serikali inapata kodi na wewe unalipa kodi. Hiyo ndio definition ya maendeleo. Yaani Zitto anataka mtu kwamba anataka mtu awe, yani kwamba msiba ukiamka asubuhi kama tulivyozoea ana milioni 5 kwenye gari. Fedha sio maendeleo. Fedha sio maendeleo. Maendeleo hayaji kwa staili hiyo. Serikali inakurahisishia na kujengea miundombinu mizuri ili wewe upate urahisi wa kufanya kazi zako. By the way, fedha anazozungumzia Zitto Kabwe kwamba watu hawana hela, Zilikuwa ni za madawa ya kulevya. Kumbuka Tanzania tulikuwa tunaongoza kwa madawa ya kulevya. Tulikuwa na wagonjwa wengi. Mimi katika mtu aliyenisikitisha ni Chidi Benz. Nilikuwa mimi ni fansi wa Chidi Benz. Dawa za kulevya zikamharibu, akashindwa hata kuimba muziki. Umeelewa? Leo dawa za kulevya rais kadhibiti. Hakuna fedha. Kulikuwa na fedha ya meno ya tembo. Tembo wetu walikuwa wanakwisha kabisa kabisa, walikuwa wanakwisha. Leo ukienda mbugani wamedhibiti. Hizo fedha zote zimedhibiti. Ukienda magerezani pale Keko, si wapi, Ukonga wapi, Segerea, unakuta kuna wauza meno ya tembo wengi. Mimi bahati nzuri Sinza hapo, huwa napenda kutoa mifano halisi. Nilikuwa ninaishi na mtu mmoja ambaye nilikuwa nampa mpaka nauli ya kwenda kazini, lakini ghafla tu akabadilika, akachukua, akahamisha. Kulikuwa na vyumba 6. Mimi nimechukua upande huu, yeye akachukua chumba kimoja huko, akawahamisha hawa, akawaondoa wote, akavunja. Ndani ya mwezi ameleta mameza ya bei, ma TV makubwa yale, ana gari za hatari. Mimi nikawa najiuliza, huyu mwenzangu yule akatoa wapi? Kumbe kajiunga na yule mama yule Mchina ambaye kama mliona kwenye TV, katika wale vijana wawili, mmoja ni mwembamba, ni Mongoli, anaitwa Matembo. Nilikuwa nakaa naye nyumba hii. Kumbe kaingia kwenye meno ya tembo. Umeelewa? Sasa leo yule yuko jela na yule Mchina wake. Hizo hela zitatoka wapi? Kwa hiyo kinachofanyika hapa sio kwamba fedha hakuna, fedha ipo. Sasa hivi ndio tunapata uchumi uhalisia. Yaani Tanzania sasa hivi ndio ina uchumi halisi. Sio uchumi ule wa mtu analala ndani masaa 24, akienda Dodoma na mademu 12, kila demu yuko kwenye chumba hiki, anawalipia kodi, anawapeleka saluni, anawapa si fedha gani. Hizo zote walikuwa ni hawa jamaa wanauza dawa za kulevya, tembo, magogo yetu, sijui twiga, ndio definition yake. Lakini kwenye utawala wa Magufuli ndio sasa tuna uchumi halisi. Na baada ya miaka 10 ya Magufuli wa Tanzania wataneemeka. Na sasa hivi pia sio kwamba hela hamna, hela ipo. Mimi nimefungua kampuni, tulikuwa 10, tumefungua kampuni zetu na zote tuna survive. Kwenye utawala wa Magufuli, vijana 10 wa Kitanzania. Tunalipa kodi, mimi nalipa kodi hapa. Kabisa kabisa, nimeajiri watu. Tumefungua vijana 10, kila mtu na kampuni yake. Mwingine ana ujenzi, ameajiri watu 5. Mimi na magazeti, kuna mwingine sijui alifungua kwenye uvuvi anavua baharini huko. Wote tumeajiri watu. Sasa hivi ndio definition ya uchumi halisi wa Tanzania. Ule uchumi uliopita ulikuwa ni fake. Una lingine? Khashoggi amekatwa katwa viungo. Mpaka leo mwili wake haujulikani ulipo. Sasa unapoandika makala ya kusema Tanzania kuna watu 300 wamefariki bila ushahidi, kwamba serikali imemteka Azori. Azori kapotea, serikali hata haijui. Kwa hiyo kila mtu anayepotea Tanzania ni kwamba serikali ndio inampoteza, kitu ambacho sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Mimi nimekuwa nasoma magazeti yale yote aliyokuwa anaripoti Kabendera. Na Kabendera alikuwa anasaidiana na Zitto, Zuberi, Ruyagwa, Kabwe ama Mkongomani.
Kusaidiana kwa vitu wazi.
Yaani ile makala ile walikuwa wanatafuta hivyo, wanaandaa makala, Zitto Kabwe hapa, Kabendera hapa. Wanasema kuna hichi kuna hiki, wanapeleka The Economist. The Economist ni gazeti ambalo linaiataki serikali ya Tanzania masaa 24. Tanzania ni nchi nzuri. Tanzania imeletwa, yani katika nchi nzuri ambazo Mungu ametubariki ni Tanzania. Sasa mkiwa na watu kama hawa kina Khashoggi wa Tanzania, nchi kwanza, yani mtu yoyote anayetaka kuleta visa kwenye nchi yetu ambayo Mwalimu Nyerere amejenga vizuri sana na Karume, halafu pumbavu moja tu anataka nchi hii ipotee kwa maslahi yake, mimi huyo siwezi nikamwacha hata kidogo. Siwezi nikamwacha. Yaani ningemlambisha jela ya umu. Yani alikuwa anaonekana mimi ningekuwa kiongozi wa nchi.
Ambayo katiba ime
Kwani Trump anavyowaweka ndani kule wale wa Marekani na mamlaka gani? Unajua mamlaka ya rais? Unajua maana definition ya amiri jeshi mkuu? Mheshimiwa Rais Magufuli ni mpole. Yaani tuna rais mpole. Ningekuwa mimi yule hata hapa mahakamani asingeenda. Na hata Rwanda wanafanya, China ambako Zitto akienda kule China anapiga picha kwenye magorofa hivi. Mimi Zitto Kabwe anakwenda kule Belgium na Tundu Lissu anajipiga selfie. Kwa sababu hawana utani na watu wanaotaka kuleta mgawanyiko kwenye nchi hizo. Ndio maana nchi zinaendelea. Umeelewa?
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Hao watu sio wa kuonea huruma hata kidogo.
Swali la mwisho.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha sita au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.